Wote mnafahamu kabisa kwamba kwa takriban miaka 3 sasa eneo la wilaya ya Ngorongoro, tarafa ya Ngorongoro limekuwa na changamoto nyingi ambazo sisi kama watetezi wa haki za binadamu tumekuwa tukipigia kelele. Zoezi la kuhamisha watu kwenda maeneo mengine nje ya Ngorongoro limekuwa likiendelea, lakini katika kutimiza zoezi hilo kuna mambo mengine ambayo yanakiuka haki za binadamu zimekuwa zikijitokeza. Na sisi watetezi wa haki za binadamu, wanachama wetu wanaofanya kazi katika maeneo ya wafugaji, tumeshiriki kwa kiasi kikubwa kufuatilia ukiukwaji wa haki za binadamu katika eneo la tarafa ya Ngorongoro na kuandaa taarifa mbalimbali na kuziwasilisha kwa serikali na wadau mbalimbali wa ndani wanaohusika na masuala haya ya Ngorongoro kwa lengo la kushawishi na kushauri mabadiliko kadhaa yanayohusiana na haki za binadamu. Na kitu ambacho kimezungumzwa sana ni swala la huduma za kijamii. Swala la huduma za kijamii takriban sasa miaka 3-4 katika eneo la tarafa ya Ngorongoro limekuwa ni changamoto, na sisi watetezi wa haki za binadamu tulienda tukaja na ripoti kubwa inayoonyesha huduma za jamii. Huduma za jamii manake afya, elimu, miundombinu, huduma za kijamii kwa ujumla kwa sehemu kubwa zilikuwa zimezorota katika tarafa ya Ngorongoro. Fedha nyingi ambazo zilikuwa zinakwenda kwa ajili ya kuboresha miradi ya maendeleo kama afya, elimu, barabara zilikuwa zimebadilishwa na kwenda maeneo mengine kama Msomera, kurudishwa katika maeneo mengine zaidi ya bilioni kama 4 ambazo zilipaswa kwenda kuwahudumia watu katika tarafa ya Ngorongoro. Tumeona kwa mujibu wa taarifa yetu tulizozitoa huko nyuma zilikuwa zimebadilishwa matumizi na kupelekwa maeneo mengine na kuwafanya wananchi wa tarafa ya Ngorongoro wawe katika mazingira magumu sana ya kijamii. Manake nini? Vikwazo viliwekwa vingi sana, vikwazo vya kiuchumi, vya kijamii, vya kisiasa. Wananchi walishindwa hata kufanya shughuli zao zingine za kimila katika tarafa ya Ngorongoro. Na baadaye sasa katika kuongeza chumvi kwenye kidonda, mwaka huu mwezi wa 9 tukaona tangazo la kufuta vijiji likitolewa na Wizara ya TAMISEMI, lakini pia kuwazuia kushiriki uchaguzi huu wa serikali za mitaa pamoja na uchaguzi unaokuja. Kwa hivyo vyote hivi vikafanya hali ya maisha katika tarafa ya Ngorongoro iwe ni ngumu sana. Tuseme watu wale wakajihisi kama wametengwa katika taifa lao, na ndio sasa ikapelekea wale wananchi wakafanya maandamano kwa muda wa siku 5, na baadaye katika maandamano hayo wote tulishiriki kumshauri Mheshimiwa Rais na viongozi wa juu kwenda kuwasikiliza. Tunashukuru, na hili lazima tupongeze kwamba Mheshimiwa Rais aliona umuhimu wa kuwasikiliza wale wananchi na akatuma viongozi wake wawili, Waziri Lukuvi na Waziri Profesa Kabudi, Palamagamba Kabudi pamoja na mkuu wa mkoa wa Arusha, wakaenda kuzungumza na wale wananchi. Kwa hilo ni jambo ambalo sisi sote tulifarijika kuona kwamba rais alisikiliza kilio cha watu wake, kitu ambacho tumekuwa tukisisitiza hata kama yeye mwenyewe hakwenda, lakini kitendo cha kutuma ujumbe ambao umekwenda kufanya mambo makubwa sana kwa wakati ule ni jambo ambalo sisi watu ambao tumekuwa tukilalamikia tuliona hiyo ni hatua nzuri sana, na ndio maana tulisita kwanza kuzungumza mpaka tutakapofika hatua ya kwenda kujionea. Kwa hivi karibuni nimefanya ziara kule ya kwenda kutembelea tarafa ya Ngorongoro na wilaya kwa ujumla, kwenda kufuatilia zile ahadi ambazo Mheshimiwa Rais alizitoa kwa kupitia wajumbe wake waliokwenda katika maandamano yale, kwamba huduma zote zitarudi, wananchi wa tarafa ya Ngorongoro watafanya uchaguzi, wananchi wa tarafa ya Ngorongoro wataacha kusumbuliwa. Hizo kauli nadhani mnazo. Tulienda kujihakikishia miezi miwili baadaye, juzi tukapita katika tarafa ya Ngorongoro kwa ajili ya kufuatilia utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Rais kwa watu wa tarafa ya Ngorongoro. Katika mambo ambayo yalikuwa yameahidiwa ni kurudisha huduma zote, watu wafanye uchaguzi, zile GN zilizofuta vijiji zifutwe, lakini pia ahadi mojawapo ilikuwa ni kukutana na Mheshimiwa Rais. Sasa kwa ufupi tuliobaini katika ziara yetu katika tarafa ya Ngorongoro. Kwanza tunashukuru ziara yetu, tuliongea na wananchi, viongozi wananchi vijiji, viongozi wa vijiji manake madiwani, wenye viti wa vijiji. Tukaongea na viongozi wa halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro, mkurugenzi, tukaongea pia na watu wa mamlaka hifadhi ya Ngorongoro pamoja na watetezi wengine wa haki za jamii katika eneo lilo. Jambo kubwa ambalo tumelibaini katika ziara yetu hii Kwanza, wananchi wamezungumza kwa lugha ambayo wao wenyewe wameona kwamba kuna matumaini makubwa sana baada ya kauli ile ya Mheshimiwa Rais. Katika tarafa ya Ngorongoro, wananchi kama tulivyozungumza nao, wengi kwanza wamesema walau kwa sasa kama tarafa yetu ya Ngorongoro wanadai kwamba tunaanza kuthaminiwa. Wanasema baada ya kauli na ujumbe wa Rais, waliona viongozi wote wa wilaya na mkoa wakianza kufanya ziara katika maeneo yao, wakianza kuwaulizia, kwenda kuwasikiliza changamoto zao. Hiyo tayari wananchi wenyewe wanasema kwamba ni faraja kubwa kwamba kuna kipindi walikuwa wametengwa, ulikuwa huwezi kumuona mkurugenzi, huwezi kumuona DC, huwezi kumuona mtu yoyote kiongozi anakwenda kutembea katika maeneo yao, na kama wakija basi wanakuja kwa shari. Kwa hiyo wanashukuru kwamba baada ya maagizo yale ya Mheshimiwa Rais walau wameanza kuhisi kama Watanzania wengine. Hilo ni eneo la kwanza la kujaliwa, na jambo la kushukuru kwamba kwa maelezo ya halmashauri, siku ya pili baada ya kauli ya Mheshimiwa Rais walipiga kambi katika tarafa ya Ngorongoro, wakafanya tathmini ya mahitaji yote ya haraka katika tarafa ile na kubaini kwamba wanahitaji bilioni 2 kwa ajili ya kufanya ukarabati tu wa maeneo haya ya shule, zahanati, barabara, maeneo ya afya pamoja na huduma zile zote za msingi. Na katika bilioni 2 hiyo ambayo wameitenga, kuna hela ambazo tayari zimeshakwenda kwenye akaunti za vijiji, akaunti za shule kwa ajili ya kufanyia ukarabati. Sisi wenyewe tumejionea, kwa mfano ukienda shule ya Misigio, shule ya Ndia ambayo tulitembelea, takriban milioni 90 zimeingizwa, milioni 22 kwa ajili ya kukarabati matundu ya 12 ya choo, kuna ukarabati wa madarasa, shule ya Endule ambayo pia ilikuwa ina changamoto kubwa, takriban milioni 200 zimetengwa kwa ajili ya kumalizia mabweni, kwa sababu kwa wasichana wanafunzi walikuwa wanakaa katika bweni moja tu, wanafunzi wengi zaidi ya 1000, lakini tumeona karibu milioni 200 imetengwa kwa ajili ya shughuli hiyo. Shule zote za sekondari, maanake shule ya Embarwai, Ngorongoro Girls pamoja na Inokanoka sekondari zimetengewa hela za kutosha. Kwa mfano na Inokanoka kuna hela za bwalo, Embarwai kule zimetengwa kwa ajili ya mabweni. Kwa hiyo tumeona rasilimali kwa jumla kama bilioni 200, maanake kila kata inazungumzia karibu milioni 120 zinakwenda kwa kila kata. Zile kata ambazo zilikuwa zina changamoto, zingine zinakwenda milioni 30, 40, zingine zinakwenda zaidi mpaka milioni 300 kulingana na huduma za kijamii zilizopo. Zile ambazo zina sekondari, zina hospitali zimekuwa na huduma zina bajeti yake imekuwa. Lakini fedha hizi zote ni kwa ajili ya ukarabati. Lakini hata hospitali ile ya Endule ambayo inasimamiwa na Kanisa Katoliki, tulionana nao na mapadri pale, na wenyewe wamesema kwamba wanashukuru Mungu kwamba wameanza kuruhusiwa kufanya ukarabati wa hospitali, walau wameanza kuboresha majengo ya hospitali na wameanza kuandika barua kwa ajili ya kuanza kuomba miradi mingine ambayo ilikuwa imeondolewa iweze kurudishwa. Kwa hiyo kwa ujumla wilaya, wananchi na sisi tuliojionea wenyewe, pamoja na kwamba bado miundombinu iko vile vile. Kwa mfano shule bado zina crack, bado vyoo havijafanyiwa kazi. Kinachotufanya sisi tuwe na matumaini makubwa, lakini pia tuwe na imani kwamba kazi itafanyiwa ni michakato ambayo tumekuta inaendelea. Kwa mfano shule wasingeweza kurekebisha shule zilikuwa zina crack zina nini au kuchimba machoo wakati watoto wako shule. Wenye viti wa vijiji wao wamesema pamoja na halmashauri kwamba walikubaliana maboresho ya shule yataanza kufanyika baada ya shule kufungwa. Maana shule zikifungwa mwezi wa 12, tunategemea sasa wanafunzi watarudi Januari katika shule zote za tarafa ya Ngorongoro zikiwa zimefanyiwa ukarabati. Hayo ndio mategemeo yetu na ndio maelekezo ambayo tumeyapata kutoka halmashauri, lakini hata viongozi wa vijiji na madiwani wao wamekiri kwamba tayari wameona kabisa jitihada zimefanyika za kutosha, na sisi tumeenda tumeona. Wananchi wamesema tunaamini kabisa kwamba watoto wetu hawatarudi kwenye mazingira mabovu ya shule Januari kutokana na hii mikakati ambayo inaendelea. Kwa hiyo hii bilioni 2, kumbuka kwamba hili ni swala la kibajeti. Isingewezekana tu baada ya kauli ya Mheshimiwa Rais mambo yakaanza kutekeleza. Kwa hiyo halmashauri walikaa wakatengeneza budget, wakaomba hela na wanategemea kwamba zoezi hili kwa zile ambazo walizokuwa nazo tayari wameshapeleka zile hela ndogo ndogo kwenye baadhi ya akaunti za vijiji, na zile ambazo zinahitaji kuombewa serikalini. Kwa maelezo ya halmashauri ni kwamba mpaka inafika Januari mwakani Walau hii bilioni 2 ya kufanya ukarabati itakuwa imepatikana na maeneo mengi sana yatakuwa yamefanyiwa ukarabati. Sasa ile eneo la ukarabati, sisi tulikuwa tunapendekeza kwamba tusiishie tu kwenye ukarabati, kwa sababu inaonekana mikakati iliyopo kwa sehemu kubwa ni kwenye ukarabati. Kumbuka kwamba shule nyingi zinahitaji majengo ya ziada, zinahitaji mabweni ya ziada, madarasa ya ziada, yanahitaji vyoo vya ziada. Kwa hiyo bado tunahitaji sasa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro itoe vibali kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya huduma mbalimbali za kijamii, kuanzia afya, elimu, barabara na vitu kama hivyo, kwa sababu ukishakarabati hizi shule bado wanafunzi, kwa mfano shule moja ya Ndia ina wanafunzi zaidi ya 1500, lakini madarasa yako madarasa 7 na kila darasa ina uwezo wa kuchukua wanafunzi mpaka 60. Kwa hiyo utaona kwamba wana uhaba mwingi wa madarasa. Kwa hiyo bado inahitajika bajeti ya ziada. Ushauri wetu ni kwamba serikali ione umuhimu wa kuwekeza hela nyingi sana katika eneo la Ngorongoro kwa ajili ya kuboresha huduma zile kwa sababu zimezorota kwa muda mrefu. Bilioni 2 inafanya ukarabati, lakini ili kuboresha sasa na miundombinu inahitajika bajeti nyingine kubwa. Na ushauri wetu ni kwamba wasiiachie halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro pekee. Mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro ina jukumu la kurudisha huduma kwa jamii, kwa sababu kwa mujibu wa sheria iliyounda hifadhi ya mamlaka ya Ngorongoro, sheria ile ya mwaka 1959 imeipa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro majukumu matatu. Ya kwanza ni kusimamia utalii, ya tatu ni kulinda uhifadhi, lakini ya pili kulinda uhifadhi, ya tatu ni kuhudumia jamii iliyoko katika eneo lile. Kwa hiyo sasa bado mamlaka ina jukumu la kuhudumia ile jamii. Kwa hiyo waungane na halmashauri kuongeza bajeti, lakini pia wafungue milango. Asasi za kiraia pia ni wadau wakubwa wa maendeleo. Kwa muda mrefu sana asasi za kiraia zimezuiwa kwenda kuboresha huduma za jamii katika tarafa ya Ngorongoro. Nadhani kwa sababu tayari nia sasa hivi ni kuwaboreshea wananchi huduma, nadhani milango pia ifunguliwe. Asasi za kiraia zipo nyingi tu kule Arusha na zingine zinatoka Dar es Salaam ambazo huwa zinatoa huduma nchi nzima, kwa mfano kuboresha elimu, madarasa, vyoo na vitu kama hivyo. Nadhani tukifungua milango tutaweza kujikuta kwamba ndani ya muda mchache wananchi wale huduma zao zitakuwa zimetengemaa na hawatakuwa na ile ahadi ya Mheshimiwa Rais itakuwa imekamilika. Jambo lingine ambalo wamelizungumzia vizuri ni kuhusu zile walikuwa wanasumbuliwa sana kule hifadhini na mamlaka. Wao wenyewe kwa kauli zao wamesema kwamba usumbufu umepungua. Sasa hivi magari ya wananchi wale wanaokaa katika eneo lile hawalipi tena parking fee ambayo ilikuwa inawasumbua, na muda ambao watakuwa kurudi ndani pale getini mwanzoni ilikuwa ni saa 10:30, lakini sasa hivi umeongezwa mpaka saa 12:30. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambao wao wenyewe wanakiri kwamba baada ya tamko la Mheshimiwa Rais vimeshakaa sawa, jambo ambalo na sisi kwa kweli tunapongeza, kwa sababu lengo letu ilikuwa ni kuona yale mambo yanafanywa kazi. Kama yale mambo yanafanywa kazi, jambo la kwanza sisi ni kupongeza hizo hatua, kwa sababu hata kama kwa namna moja au nyingine serikali ndio ilichangia changamoto kama hizo, lakini serikali hiyo hiyo kuamua kuja kuwasikiliza watu wake na kurudi na kuwafanyia yale ambayo wanapaswa kufanyiwa ni jambo la busara na hekima, kwa sababu bado ingeweza kukomaa na bado wananchi wangeweza kuumia, na hakuna anayeweza kuja kutatua changamoto za wananchi zaidi ya serikali. Kwa kama serikali yetu imeamua kwenda kuwasikiliza wananchi na kuwatatulia changamoto zao, na jambo la. Lakini swala la uchaguzi tunafahamu pia ilikuwa ni kilio chao. Wananchi tumekuta wamefanya uchaguzi vizuri, wamechagua kura za maoni za ndani ya vyama. Pia tumeona hata baadhi ya vyama vya upinzani vikiwepo ingawa kwa ushiriki mdogo. Kwa hiyo hata uchaguzi ambao ilikuwa ni tukio kubwa sana ambao lilitaka kwenda kuwaumiza zaidi wale wananchi, na wenyewe wameshiriki uchaguzi wao. Tena uandikishwaji katika tarafa ya Ngorongoro ndio imeongoza zaidi wilaya nzima, lakini wilaya ya Ngorongoro ndio imeongoza nadhani kitaifa kwa kuwa na watu wengi walioandikishwa kupiga kura. Kwa hiyo yale madai yote ya wananchi kwa namna moja au nyingine yameweza kurudishwa, na yale ambayo bado hajarudishwa yako katika mkakati wa kurudishwa tumeyaona yakiendelea kufanyiwa kazi. Yale ambayo yanahitaji budget, yale ambayo yanahitaji mikakati mingine, tumeona mikakati ikiendelea. Na serikali wamekuwa sasa hivi kwa maeneo yale ya Ngorongoro, kwa mfano pale mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro tulikwenda tukazungumza nayo kwa mara ya kwanza, mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kukubali kuzungumza na watetezi wa haki za binadamu. Miaka yote ile tunapokuwa tunafuatilia tukitaka kuzungumza nao imekuwa ni ngumu kuwapata, lakini this time nadhani kauli ya Mheshimiwa Rais imekuwa na faida kubwa sana. Hata waandishi wanaweza sasa hivi mnaweza mkaenda kule mkapita mkafanya kazi bila kusumbuliwa. Kwa hiyo lazima tuipongeze kauli ya, ndio maana siku zote tulikuwa tumesema Tunamuomba Mheshimiwa Rais ndio akazungumze na watu wake, atoe kauli yake, kwa sababu kauli ya Mheshimiwa Rais imerudisha matumaini ya watu wa Ngorongoro, imetoa nafasi ya watu wengine kwenda kuanza kufanya shughuli zao kule, na hata mamlaka zilizoko kule zimepata uhuru wa kuzungumza na watu wengine kama sisi. Kwa hiyo nao wamekiri kwamba mikakati inaendelea mizuri, wamelegeza kila kitu, ingawa changamoto zipo. Kwa mfano, baadhi ya wananchi wamelalamika swala la ujenzi, vibali vya ujenzi bado ni changamoto, na kuna kesi kadhaa ziko mahakamani, wamedai watu wamekamatwa. Kwa bado kuna changamoto za hapa na pale, kwa sababu swala la ujenzi katika eneo la Ngorongoro mnafahamu lazima liende kwa vibali. Kwa hiyo bado kuna mambo mengine hayajakaa vizuri, kwa mfano ujenzi haujakaa vizuri, lakini pia bado hata ile hospitali ya Endule ambayo iko chini ya mamlaka ya hifadhi na iko chini ya kanisa Katoliki, huko nyuma serikali na mamlaka ilikuwa inatoa karibu milioni 300 kwa ajili ya kusaidia kuboresha huduma za pale kila mwaka, lakini mpaka sasa hivi bado hazijarudi, pamoja na mambo mengine ambayo tunadhani yanahitaji kufanyiwa kazi kwa sehemu kubwa kwa ajili ya kuboresha yale ambayo wananchi wamekuwa wakidai. Lakini kikubwa ambacho wananchi pia wamekizungumza ni kuhusu kuonana na Mheshimiwa Rais. Katika ahadi mojawapo iliyotolewa kwenye mkutano ule wa maandamano pamoja na wale wajumbe wa Mheshimiwa Rais, nilikutana na Mheshimiwa Rais. Kama mtakavyoona kwenye clip, bahati nzuri tulitengeneza documentary, mtaona kwamba wananchi wamesema ahadi ile ya kukutana na Mheshimiwa Rais hadi sasa haijakaa vizuri, lakini wao kwa tesisi zao inaonekana ni kwamba watu wanataka kupanga Mheshimiwa Rais akutane na jamii yote ya Kimasai ya Arusha, kitu ambacho wao wanadhani si sahihi, kwa sababu wao kama watu wa Ngorongoro tatizo lao ni la kipekee. Wanaomba watu wa wilaya ya Ngorongoro, manake Loliondo na Ngorongoro, waweze kukutana na Mheshimiwa Rais, aidha kama yeye atakwenda kule au yeye atawaita. Hilo bado limekuwa ni jambo ambalo wao wanadhani mpaka sasa hivi lilipaswa litekelezwe, sababu ni miezi miwili imepita toka ahadi hii itolewe. Pamoja na mambo mengine kwa ujumla, swala la Ngorongoro kwa sasa tuseme tu kwamba hali imetulia, lakini bado jitihada zinahitajika kufanyika.